Sawa. Abagirango, mbuyamole. Mbuyamole sana. Mimi nina furaha kubwa kuja kuona umati mkubwa kama huu. Na natolea kofia huyu kijana yetu Osoro kwa kuleta umati mkubwa kama hii. Mutampatia tano tena? Wangapi wanasema tano tena kwa huyu kijana wetu? Na mimi najua yeye anaweza kwa sababu amekuwa mpaka kwangu. Amekoroga maneno mpaka watu wa Mulembe wakasema anatosha. Leo tumekuja hapa na mimi nina furaha kwa sababu mwaka wa 1997 mlichagua Enoch Magara hapa kwa chama cha Ford Kenya. Bahati mbaya akaaga, mkachagua ndugu yake Omingo Magara kwa chama cha Ford Kenya. Kwa hivyo hapa ni nyumbani. Na kule sisi tunatoka, sisi ni ba Masaba kama nyinyi. Kule tunaitwa Masaba, huku Kisii mko na Masaba, si ndio? Nimekuja kuwaomba mtuamini Ford Kenya, ANC na UDA. Tumekuja pamoja kama kikundi kinachoenda kuunda serikali ya awamu ya tano, serikali ambayo italeta mabadiliko makubwa. Tumezunguka hapa ile miaka ya nyuma na mzee jirani yenu Raila Odinga. Tulizunguka 2013 tukisema tuko wana CORD. 2017 tukasema NASA. Kufika huko akanichapa teke, akasema hatufai. Sasa atajua the consequence of what he did, kwa sababu tumeamua mradi wa serikali unaoitwa Azimio unaongozwa na Raila Odinga hatuukubali Kenya hii, na tunamuomba na kumshauri Rais Uhuru Kenyatta aige mfano wa Rais Kibaki ambaye alituongoza miaka 10 na akaondoka polepole akaenda kustaafu na heshima yake. Kibaki hakujaribu kushurutisha Wakenya kupigia mtu yeyote kura. Hatujui kwa nini Rais Uhuru anang'ang'ana na Raila mwenye anajua hawezi chaguliwa. Sisi tumeamua ya kwamba timu hii na wengine wengi ambao hawako hapa, tumezunguka kutoka Mombasa pwani mpaka Western Ingo, tumekuja hapa kwa Bagusi, tumetembea Mount Kenya, Nairobi, North Eastern, kila mahali, kila mahali tumeshona. Watu wamesema serikali ni hustler, serikali ni Kenya Kwanza. Wangapi hapa wanasema serikali itakuwa ni ya Kenya Kwanza? Kwa nini tunataka kuleta serikali mzuri? Kwa sababu mwananchi wa kawaida anaumia. Hapa Kisii tukifurahi hapa, tunawatolea kofia, nyinyi ni wakulima hodari. Lakini saa hizi ukitaka kwenda kununua mbolea mfuko moja yenye ilikuwa shilingi 3,000 sasa ni 7,000. Mkulima atalima namna gani? Hiyo ndio tutaboresha. Mambo ya elimu, tunataka kila mzazi awe mama mboga, asomeshe mtoto wake mpaka akuwe engineer, akuwe daktari, akuwe lawyer, aweze kubadilisha maisha. Tunataka kuhakikisha kila Mkenya akiwa mgonjwa, akienda hospitali anapata matibabu, na serikali yetu itapatia kila familia kadi ya NHIF ili kila mtu akiwa na shida aweze kwenda na kutibiwa. Kwa hivyo ndugu zetu Abagusii, hii si bahati nasibu. It is not the money of the box. We know what we are doing and we can see the target ya kwamba tunaenda kuunda serikali. Rais Uhuru Kenyatta, tutakupa heshima yako kama a retired president and a statesman. But on this one, my friend, keep off. Stop interfering with the succession process, kwa sababu haitawezekana.
Utajipaka matope ya Raila na utastaafu ukae nayo miaka iliyobaki, na hiyo haitakusaidia. Mimi na Musalia na huyu Ruto tumesaidia Raila at different times. When you are with him, you are a very good person. Saa zingine ukimwambia hii mambo unafanya si mzuri, unageuka kuwa mtu mbaya. We can't have such inconsistent characters in our politics. We want people ambao akisema, wazungu wanasema you say what you mean and you mean what you say. Tunataka kuwaomba, hii safari haitakamilika bila kura yenu. Mara mingi huwa tunazunguka, mnasema mnatupenda, mnasema tumepita, ikifika kura ya siku ya kura hamtoki kupiga kura. Tafadhali, it is not over until it is over. Kila mmoja wenu ajitokeze. We want to win these elections round one. Asubuhi na mapema, mkimaliza kura, vijana mnabaki hapo kulinda kura. Wamejipanga, wanataka kuiba. Walijaribu juzi na kuleta sheria ya kuzima taa na kuzima radio na kuzima TV. Wakenya wakaamuka wakasema haiwezekani, they gave it up. So tunataka kuwashauri IEBC ya Wafula Chebukati, live to your oath of office and deliver to Kenyans a free, fair, verifiable election, ili kila mtu ajue kura yake ina maana, kwa sababu inaenda kubadilisha Kenya yetu. La mwisho, ndugu zangu, pia nimekuja hapa na marafiki zangu. Omingo Magara tumefanya na yeye bunge, Machogu rafiki yangu alikuwa DC wangu. Tunataka mtupatie governor wa Kenya Kwanza, mtupatie mbunge wa Kenya Kwanza, senator wa Kenya Kwanza, MCA wa Kenya Kwanza na rais wa nini Kenya Kwanza. Asante, Mungu awabariki.
Haya, haya. Haya, haya. Sasa tunataka kukaribisha mheshimiwa. Mheshimiwa nani? Anaitwaje? Earthquake. Sema earthquake. Earthquake.
Hey. Haya, weka mkono juu. Haya, tingiza kidogo.